Asante. Jina langu ni Mwalimu Mutahi Kahiga, gavana wa kaunti ya Nyeri. Siku ya leo nimewaiteni hapa ndipo niweze kuwafahamisha hatua ambazo tumezichukua kulingana na msiba mkasa ambao ulitupata na watu wengine sita wakawa wamelazwa katika hospitali mbalimbali katika kaunti hii yetu. Niseme kwanza kuna ushirikiano wa karibu sana kulingana na unavyoniona niko hapa, DCC yuko hapa naye amesimamia serikali kuu na sisi ndio tumesimamia serikali ya kaunti, na pia kuna wale ambao ni ndugu na marafiki wa wale ambao wale wametuacha. Kwa hivyo tumekutana siku ya leo na hawa ndipo tuweze kuwaeleza hasa hatua ambazo tumezichukua. Tayari jeneza familia wameenda wakachagua ambazo zitalipwa kufikia kesho. Mipango mingine imefanywa kwamba siku ya Jumanne tutakutana pale saa 12 ndio miili itatolewa katika jumba letu la kuhifadhi maiti na kupelekwa hadi kule kiwanjani ambapo kutakuwa na hiyo sherehe, I mean, kutakuwa na ibada hiyo ya wafu ambayo itafanywa na mgeni wa heshima atakuwa ni naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru rais wakiwa pamoja na Mheshimiwa Kithure Kindiki, naibu wa rais, kwa sababu ya ufadhili ambao wametuwezesha, wametupa. Ona hivi ni vizuri itagharamia magari yote ambayo yatahusika katika kuyabeba maiti ya PS Alex ambao walishiriki katika ile misa. Tulikuwa tumemtuma naibu wa gavana, na ninataka kuwashukuru kwa sababu nao walitoa ufadhili kwa jamii zile zilikuwa huko. Niseme kwa yote makiwa na Mungu awaliwaze na aendelee kuwapeni nguvu. Nitampa Bwana Maina naye aseme machache tu kwa niaba ya serikali kuu.
Nashukuru sana our governor. Tuko hapa, mimi majina naitwa Ngonyi Maina, ni Deputy County Commissioner Nyeri Central. Tunapea hizi familia pole kama serikali na kuambia tuko hapa kama serikali ili kuhakikisha tumerahisisha mipango ya mazishi, na ndio tumekuwa hapa tangu hilo janga li happen. Tumekuwa hapa kama kamati katika ofisi ya governor, tumekutana hapa na tumepangia kila familia kulingana na ile uwezo ambaye tumepewa na rais na deputy president ili tuweze kurahisishia mambo ya mazishi kwa hizi familia. Ni kweli wakati kuna janga kama hili, hii si mipango ya familia peke yake, inakuwa ni pia ni jukumu la serikali kuhakikisha kila familia imepata ile usaidizi ambaye iko. Kwa hivyo tuko hapa kama kamati ambaye our governor amekuwa akitusaidia sana na mawaidha ili kuhakikisha kila mpango unaenda kama ilivyopangwa. Na kama vile governor alivyosema, mipango tumeipangia ikuwe ni Jumanne. Hata wale familia ambazo zimeweza kupeleka miili huko Kitui, Machakos na Kirinyaga, hakuna familia haitapata usaidizi kama ile familia ziko hapa. Kwa hivyo tunasema ni pole kwa kila jambo, na vile governor pia amezungumza mambo ya sehemu ile ambaye imekuwa tumepata ajali. Tuna majadiliano makubwa kama serikali kuu, kwa sababu hiyo iko katika serikali kuu, na kuna mpango mkubwa ili tuwezeshe hiyo area ihakikishe ya kwamba hakuna vifo ambazo zitaweza kupata matibabu, na pia hizo familia ambazo ziko kule, wale wako kule hospitali, pia hata hao watapata usaidizi. Kwanza watapata usaidizi wa kugharamia ile matibabu ambayo wanapata, na pia kama hizi familia zingine vile ziko hapa, pia tutawaangalia, hata hao tutawapatia zile pesa, kwa sababu ili hata hizo familia wanatumia pesa nyingi kuja hospitali kila familia. Kwa hivyo hata hao katika ile pesa ambazo zimepangwa, hata hao yao itakuwa hapo ndani. Asante.
Shukran. Mungu awabariki. Pengine mngetaka kuzungumza na mmoja wale ambao wameathiriwa, pengine sijui, waseme maoni yao kama wametosheka na ile kazi ambayo tunafanya ama pengine hawajatosheka. Tafadhali.
Majina naitwa Penina Kafiro. I lost my husband pale na it was so sad, lakini ningetaka kushukuru serikali yetu na our governor, asanteni sana, hatungeweza lakini thank you so much. God bless you.
Karibu sana.
He marĩtwa njĩtagwo Penina wa Kabirũ na mũthuri wakwa etagwo David Kabirũ na nĩ akuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio wa barabara mwena wa Mũiga, na nĩkuo tũikaraga, nĩkuo gwitũ mũciĩ, na nĩ tũkwenda gũcokeria gavana na thirikari mũno tondũ ti hahũthũ na tũtingĩrahotire, nĩ matũteithĩtie mũno mũno mũno.